Kwanza Alikiba ameshawahi kuimba nyimbo zangu nyingi kabla hata ya hili ambayo nimefanya na Vanilla.
Usiseme,
Ko
Kivipi yani?
usiseme.
ameshawahi kuimba nyimbo yangu inaitwa Kwa Nini, na nikamDM akaniambia mimi ni shabiki yako, na hata hii nyimbo wakati kabla sijaachia aliniita pale Kings. Nilipofika pale akaniambia mimi ni shabiki yako. Yaani tena ni shabiki yako namba moja, na mimi ndo nataka niwe wa kwanza kufanya challenge. Na challenge ambayo nimeitease TikTok ni Alikiba akiimba nyimbo yangu ambayo nimeachia na Vanilla. Yes.
Kuna challenge nimeiona jana, sina nikaisave kwenye TikTok, sina uhakika kama ni ya kwako, ni wewe, Alikiba na Vanilla, watu watatu hivi mko studio.
Yes. Yeah, ni mimi.
We, lile ni goma lako?
Goma langu lile.
Oya, unajua kali.
TikTok, no, TikTok sasa hivi pia ni mimi ndo naongoza. Yaani upiti clip, ukipita clip moja, clip 5 6 zangu, unapita moja, 10 zangu.
Unaongoza inayofuata. Yeah.
Yes.
Si ni ama?
Kuna wao afu kuna sisi, kuna we afu kuna mimi.
Nimeisave jana.
Tulianza kama utani na sasa tuna enjoy love.
Hebu rudia, umeanzaje?
Kuna tujifichi, nipeni kupya ni mambo fiti.
Hiyo mbona Jux anaimba hiyo au?
Tulianza kama utani na sasa tuna enjoy love.
Hii ngoma nimeiona jana TikTok nikaisave ili leo nije kujirekodi nayo video.
Na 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 na. La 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 la.
Basi
Wallahi I didn't know
Basi
kijana ndo huyo hapa na vocal ndo hili hapa.
ndo huyu jamaa. I say hii ngoma kali sana.
Hiyo line ambayo unaanza nayo Jux pia naona kuna line pia anaanza ile.
sema
Sijui kuna Mungu afu kuna mimi afu kuna wewe afu kuna
Kuna yes, nimeona pia, lakini yeye wao waliachia baada ya mimi kuwa nimeshaachia tayari. Ndio wakaja wao wakaweka.
brother kwa amekopi fulani
Sijasema amekopi, lakini nimesema mimi ndo nilianza kuachia, lakini pia sisi project tumeifanya zaidi ya miezi 4 nyuma iliyopita. Yeah.
Msanii mkubwa kama Alikiba anakuambia kwamba yeye ni shabiki yako namba moja kwa artist kama wewe.
Ndio.
Yani, how do you take that?
Kwanza mimi kwangu ni deni. Unajua unapofanya kitu ukiona mtu mkubwa ambaye yuko juu yako zaidi anaweza kukusifia na anakwambia yeye ni shabiki yake, maana yake unatakiwa kupambana zaidi kumuonesha kwamba hamshabikii mtu ambaye yuko regelege, anamshabikia yule mtu ambaye lile ana talent na anatakiwa kupambana zaidi. Kwa sababu mwanzo pia nakumbuka Professor J alikuwa amenipigia simu kuja kule kufanya show. Alivyokuja nikamwomba, nikamwambia father, naomba upite kwenye studio yangu uje urekodi. So alivyokuja studio akasikiliza kazi zangu akasema no, mbona hustahili kuwa huku, unastahili kuwa mkubwa zaidi. Kama hata juzi nilivyo tease kuachia nyimbo yangu akacomment akasema nafurahia sana kuona matunda yako kwa sababu mimi pia nilikuwa natamani matunda yako. Kwa sababu kule wakati tunatoka aliniambia nikifika Dar es Salaam nataka uwe star, nitakupeleka popote unapotaka, utaniambia nani na nani unataka kufanya nao collab, kwa sababu nimekuona una talent kubwa. Kwa alivyofika huku bahati mbaya ndo akaanza kuumwa, lakini yote ni Mwenyezi Mungu anapanga.
You're in the right place.
si ndio?
Yeah, true.
Yeah.
Unafahamu YouTube unafanyaje huko?
Na trend namba 4.
Namba ngapi sasa? I say. Kwa hiyo wewe ni bana ni verified bana. Mbona una na mabouncer nini, ma bodyguard nini, Kinowana money kanda lifestyle, sababu you are trending now.
Hapana, sina mabodyguard na mimi still napambana. Unajua nyimbo moja pia kufanya vizuri hauwezi kujua yajao, lakini kama msanii naombea pia hata kazi zingine zinazokuja ziwe kubwa zaidi. Yeah.
Mi